Hii ni bandari ya Tanga ambapo mkuu wa mkoa wa Tanga Dr. Batilda Buriani ameweza kufika leo katika bandari hii na kuweza kujionea utendaji kazi ambao unaendelea katika bandari hii.
Hawajui kwamba bandari ya Tanga ndio bandari kongwe Tanzania nzima. Kwa hivyo hii bandari imeanza toka mwaka 1888. Gati ya kwanza ilijengwa 1914 wakati wa vita zile za dunia. Kwa hivyo ni bandari ambayo ina fursa kubwa sana, na sisi tunasema bandari ya Tanga ni lango kuu la uchumi Afrika Mashariki, na mizigo inayotoka hapa, pamoja na kwamba wenzetu pia wana bandari hapo nchi jirani, lakini bado mazao ya chakula yanatoka kwenda kule, mazao ya chakula yanatoka kwenda Komoro, kutoka kwenda mpaka Zambia, lakini sasa ndani hapa Zanzibar. Lakini hata tumeona hata nchi za kusini sasa hivi zinaitumia hii bandari, mizigo ya shaba inapita hapa Tanga na mizigo mingine ya kemikali za mbolea na nini zinapita hapa Tanga, lakini hata mizigo ya chakula, kahawa na mkonge wetu unapita hapa Tanga. Kwa hivyo kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Huko nyuma meli ilikuwa meli ya mizigo inasimama huko kwenye bahari kuu, inabidi matishari yaende kule kuleta mizigo kupakua, kwa na gharama kubwa. Lakini sasa wale waliokuwa wanajua mambo ya zamani tuwaambie sasa mambo ni mapya, ni mambo ya kisasa. Mheshimiwa Rais amewekeza fedha nyingi, bilioni 429.1, kama milioni 430 amezimwaga. Ukiona imejengwa nani gati pale imejengwa vizuri, meli inakuja mpaka kwenye ufukwe wa bandari na inashuka shusha mizigo yao. Na wenzetu wamenunua vifaa vingi vya kushusha mizigo kwa haraka, makreni na vitu mbalimbali. Ukiona meli inashusha mizigo, kila kitu wanamaliza ndani ya siku 2 maximum. Nyingine inaweza kuchukua siku moja, imezidi sana siku 3, lakini uharaka wa kutosha. Lakini masuala pia ya usalama wamezingatia sana. Na idara ya masuala ya zimamoto kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri, lakini mambo ya afya na usalama wanazingatia sana. Hata vifaa vinavyotumia wafanyakazi vinaendelea kuhakikisha kila kitu kinaenda katika usalama. Mimi niwaombe Watanzania, niwaombe makampuni ya nje watumie meli ya nani bandari yetu ya Tanga. Ni bandari nzuri, bandari yenye tija na bandari yenye uwezo mkubwa. Meli tatu zinaweza zikahudumiwa kwa wakati mmoja. Kama ni ndogo meli tatu, kama ni zile za kupita nani 120, lakini kama ni 200 basi ni meli mbili, yani meli mbili kubwa zinaweza zikahudumiwa kwa siku moja kwenye nani wakati mmoja kwenye eneo la bandari. Kwa hivyo hiyo ni fursa adhimu, fursa adimu, na wakifika hapa basi wataweza kuangalia na mambo mengine ya kiutalii na mambo mengine yaliyopo katika Tanga yetu. Wakasema Tanga raha bana, hakuna karaha. Kwa hivyo bado tunawakumbusha Watanzania, Tanga ndio lango kuu la uchumi wa Afrika Mashariki.